الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وفي سورة آخر يقول الله سبحانه وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tusema alhamdulillah. Siku ya leo ametuacha shekhe wetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu, rafiki yetu, sahibu hadha alqibla, Sheikh Muhammad Saleh. Sheikh amefariki. Sheikh amefariki asubuhi ya leo. Nilikuwa naye alhamdulillah, ni kama nimekwenda kumwaga. Nimekuwa naye kwa wakati mrefu jana, ma baina dhuhuri wal asr, lakini alhamdulillah hali yake ilikuwa ya kuaga. Kwa hivi ndugu zangu, huu ni msiba, na aliyepanga mambo haya ni kama ambavyo tuzungumza katika mawaidha mbalimbali, kullu nafsin dha'iqatul maut. Hili neno lasemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakuna namna. Kullu nafsin, kila mtu, iko siku, uko wakati utaondoka duniani, uwe mgonjwa, uwe mzima, uwe vipi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Hivi ndivyo tulivyoambiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, na ndivyo habari walimezitoa mitume, na wao wamekufa. Innaka mayitun wa innahum lamayitun. Ambiwa Mtume Muhammad, wewe utakufa na hawa masahaba zako au watu wako wowote, ummati zako, nao pia watakufa. Ni jambo ambalo yataka kila mmoja wetu awe analingojea kwa hamu ya kiasi ya kwamba yasikupate mauti ghafla kabla ya kujitayarisha na yatakayofuata baada ya wewe kufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na Mwenyezi Mungu atawalipa malipo ya shughuli zenu alizowaambia mfanye, hamufanyi bure. Mwenyezi Mungu atawalipa haya mambo siku ya Kiyama. Jannatul Firdaus iko huko, Jannatu Adni iko huko, pepo nane ziko kuwangoja Waislamu watakaokuwa wamefanya kheri zilizoagiziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo tunatarajia sana imamu wetu Huwa ni mmoja katika tumeshuhudia. Nimemjua imamu kwa muda karibu miaka 50. Shughuli yake ama yuwasomesha au yuwaswalisha au yuwapatanisha au yuwaozesha. Hizi ndizo kazi. Sikumkuta hata siku moja ana biashara, mfungua kioski, ana gari, afanya taxi. La, kwa muda niliyomjua Sheikh, rafiki yangu mkubwa, msiri wangu mkubwa, mwenzangu mkubwa, kheri ambazo nashuhudia mimi na wengine walioko ni mambo ya kheri matupu aliyojaliwa Sheikh kufuatana nayo katika maisha yake. Letu ni kumwombea Mungu ampe kabul yale ambayo alimfanyia Mwenyezi Mungu, ajalie katika hasanati zake apate kabul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tumekosa kuliona jeneza lake, inshallah tutakuwa pamoja katika kumzika Sheikh. Sheikh atazikwa leo, atasaliwa hapa katika msikiti huu, kisha tutakwenda kumzika pamoja. Inshallah sote tuwe tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie ni katika shukran, ni katika watu wema wanaokwenda kumuona Mwenyezi Mungu. Leo Sheikh Muhammad Saleh atakwenda kuonana na marafiki wema kushinda sisi, atakwenda kuonana na dar, nyumba nzuri kushinda hizi hapa, atakwenda kuonana na mambo, atazungumza na malaika leo ana kwa ana. Tumesema tu amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal malaika wa twawasikia tu, lakini Sheikh leo sala ya ala asri yake leo ataonana na hawa malaika ana kwa ana. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie katika mtihani atakaofanyiwa, katika masuala atakaofanya, ajibu yale ambayo yatamfanya kuwa faiz bil jannati al firdaus inshallah. Haya ndiyo mambo ambayo yametukabili saa hii. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, ya Rabbi tunakuomba siku ni leo. Tumuombea Sheikh kama walivyosema wafuasi wa manabii, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, yale mambo uliyowaambia mitume kwamba tukifanya kheri tutapata. Ya Rabbi, kwa Sheikh Muhammad Saleh time ni leo. Tumwombee Mwenyezi Mungu aanze leo, akifaulu mtihani wake shekhe atalala usingizi wa raha, ataamshwa siku ya mahshar inshallah, awe katika watu wema. Hili ndio ambalo tumwombea Sheikh. Hatuna la kusema saa hizi mengi. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, ya Rabbi tunakuomba utujalie kuyapata yale uliotuagizia, uliowaambia mitume wako watuambie. Wala tukhzina yawma alqiyama, ya Rabbi usitubwage, usitutweze, usituangushe siku ya Kiyama. Innaka la tukhlifu almi'ad, wewe Mwenyezi Mungu huendi kinyume na waadi wako. Shekhe amekufa, siku yake ni leo ya kwanza. Shekhe leo, Nabii Muhammad asema mwanzo wa kuona akhira ni kuingia kaburini. Atangia shekhe, na inshallah iwe kuingia kwake anapokewa na malaika wema, wamfanyie interview yake salama. Inshallah Sheikh alale usingizi wa pili atakao lala leo. Kama ninavyowaambia siku zote, mwanadamu haishi, kila kitu kitakwisha. Idha samau shaqqat wa ila al-ardi muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, idha zulzilat al-ardu zilzalaha, itatingishwa ikatika vipande vipande, ila mwanadamu haishi. Uliumbwa ukakaa, ulipoingia katika tumbo la mamako imeingia roho yako, ukatiwa viungo vyako, ukatoka katika dunia hii. Utaishi siku moja, utapata siku kama ya Sheikh Muhammad Saleh.
Siku yako ya mwisho itatokea siku moja. Wacha kujiona smart, wacha kujiona kwamba bwana siha hii bwana, leo ukiniangalia mimi ni mtu wa kufa kweli? Si mtu wa kufa, subiri. Subiri tu. Kwa hivyo itatokea siku na itakuwa ndio mwisho. Hatuonani tena na Sheikh, inshallah tutakutana naye katika makawanda ya kuchagua pepo na kuingia peponi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.